So huyu Jane anamjua sio?
Mi namjua, anamjua.
Hata una adabu kusema namjua. Una adabu, namjua na ni beshte yangu, unasema namjua. Namjua nini?
Nimeacha.
Si hivyo bro, unajua sasa, unajua mimi sina tatizo mazee. Wewe tu clean the street mazee.
Ai, we enda, hata mimi hata sitaki mambo yako.
Please subscribe, it's Lamonike.
Oe mazee, ni aje ni aje. Si unajua ni Johncena Silver na niko kwa channel ya Lamonike TV. So kenye nahitaji mfanye mazee, make sure umeshika simu yako kama una watch hii video yake. Shika hapo, kuna hapa chini kumeandikwa subscribe. Acha na mimi ni subscribe. Usubscribe, ulike na ucomment mazee. Cha muhimu ni make sure you subscribe mazee. Subscribe kwa channel ya Lamonike TV.
Na niulize, what if umpata na cheat na vile unamwamini 100% afanya nini?
He? Cha tutaona kenye nitafanya. Sidhani kama anaweza cheat. I don't think.
Oh, so you feel like he's very loyal.
Hiyo ni yako. Huu haezi.
Sasa umeanza story gani tena, story ya simu bro? Unajua inasemekananga kenye unatafuta utapata.
Na si
Kwani unaanza kujishuku?
Hapana, si babe, si unajua
Toa tu.
amesema
Ni for now to see for the sake of yeye. Si yeye ndo anataka tu kuona prove wrong.
mazee. Na unajua sasa, unajua umesema na ulisema unaitwa nani Mamilo?
Mimi naitwa Pinky.
Pengine nimekupenda sana vile mazee unaongea sana. Ndio maana nakupenda huyu sio?
Eh.
Ni kweli. So hebu angalia bro, fanyaje? Hebu angalia simu, anaangalia usije ukamfanya akakushuku bro, na si fit unajua.
bro, si unaelewa bro, acha hizo.
Amesema muangalie kwenye simu bro, bila kupoteza muda. Unajua tunapoteza muda mwingi sana bro.
Sawa basi.
Ah, yeye unampa namba yake, mnabadilishana simu, si namba.
Hatukupatii wewe.
Ah, mnabadilishana. Unajua mimi
Ni mimi nachukua action.
Ndio naangalia. So tuanzie na ladies first ama.
Yeah, ladies first.
Sana kitu ambacho nataka tufanye, nataka tuanzie hata calls nini, messages, tunaangalia kila sehemu. Utaweza songa tu angalia ama
Sawa.
Tu sawa.
Utaangalia bro, ushaanza kusema ako sawa ama ni vile unamwamini sana bro.
Eh, mimi namwamini.
So unaona hutaki hata kupoteza muda kuangalia angalia simu, si ni kweli? Sasa angalia tu kwenye calls. Sasa unaangalia kama nani amempigia sana simu, umuulize kama huyu ni nani. Huyo ni Freddy.
Ah. Freddy namjua.
Ah, Freddy unamjua?
Ni brother yake.
Oh, huyo Grace.
Grace haina shida, ni msichana.
Oh. Hailey. Na majina magumu magumu.
Hey. Naona Pato hapa. Ebe, sijui Pato.
Pato unamjua?
Babe, Pato nani?
Pato ni beshte tu.
Na amekupigia kama mara tatu hivi.
Nipigia kama mara tatu.
Ni beshte tu.
Beshte tu kweli.
Yeah.
Lakini umesema unamwamini.
Kunijulia tu hali.
Eh. Na huyu beshte yetu Frank naona anakupigia sana.
Oh, Frank pia ni best yenu?
Frank, beshte yetu.
Maybe alikuwa anakuulizia.
Oh.
Kweli babe. Eh, babe acha bana.
Eh, alikuwa anakuulizia.
Aje.
Lakini si kama ni best yako bro, mbona ukue kama roho juu tena? Si unajua ni best yako na ni kwenye call. Sasa unajua afadhali kama you need to prove, utaweza angalia kwenye messages nini vitu kama hizo.
Ni sawa tu. Ah, iko sawa. Iko sawa.
Sasa tuende kwenye, rudi tu kwenye message za kawaida hapa tu. Bro, unajua mimi sipendi kufanyia kazi sana.
Eh.
Ama ni vile upendi kushika simu yake leo unaona kama ni mzigo.
M-Pesa message.
Anaona kama ni mzigo.
Labda.
Naona M-Pesa,
Ana sense.
Safari ana tense, Safari asiogope sio?
Ogopa.
Safaricom.
Ana Airtel pia.
Eh, naona.
Una Airtel lakini hujaregister Airtel Money mamilo. Mbona?
Eh, ma message zake hata haziko tu ni simple simple tu.
Hizo simple simple tu. Okay, sasa kama ni simple simple turudi kwenye WhatsApp. So WhatsApp unajua maybe ndio kuna kuwa na maneno mengi, lakini naona huyu mshikaji wako ni kama ako loyal kishit mazi, unajua?
Eh, WhatsApp ma group tu ndo mingi hapa. Za kanisa.
Oh, unaenda kanisani?
Eh.
Noma. Endelea tu.
Bravo.
Bravo. Yule Frank ambaye ulikuwa unazungumzia.
Bravo. Bravo nani babe?
Ni beshte wa kanisa.
Budo.
Ama sababu amesema una magrupu ya kanisa, so unasema ni best wa kanisa.
Angalia venye wanachat.
Hapana.
Bravo. Lakini naona si ni kanisa, namuulizia mbona hujafika kanisani?
Eh, hakukuja kwaya.
Nimeona Frank yule ambaye ulikuwa unazungumzia, hebu muangalie bro. Unajua ulikuwa una tense tense sana.
Eh, Frank tena.
Messages ambazo anazungumza. Hebu ngoja, hizo lights mazeni kidogo na struggle sana.
Frank.
Hebu songesha.
Hakuna tatizo hata.
Franco huyo ambaye ni best yako yuko fiti.
Kufiti.
Sawa, tuendelee kwenda chini basi. Unajua umepatiwa muda wa kuangalia angalia pia. Unaulizia mazee, unajua. Brother yake, brother, bro.
Eh, brother yake, mama yake. Hakuna tatizo.
Hakuna tatizo naona. Hebu endelea kwenda chini. Unajua useme hakuna tatizo na bado hujaangalia vizuri bro. Pole pole tu usipoteze. Ama nianze kukuscrollia mimi?
Eh, niscrollie.
Ah bro, hapana. Hiyo inanipa kazi mwenyewe. Hebu endelea kwenda chini pole pole tu usiogope.
Michael.
Michael.
Michael. Hey babe.
Anamwambia nini huyo Michael?
Hey.
Niko mdogo lakini macho kama hayaoni bro.
Michael tena.
Michael pia ni best yako ama?
Michael best yangu tena babe nini?
Mbona anamwambia kama bro, kwani
Michael mbona anakutext ati idea?
idea si tatizo bro. Unajua kuna watu kama ni best, si unamjua ni best yako nini nini.
Si ni best yangu bado huyu Michael.
Sasa so inafaa afadhali zaidi uangalie message zingine ndio uone kama hiyo idea inafanya kazi ama ni idea tu ya kawaida ya Mungu.
Ati Michael anakuuliza kama ulipata. Na tena message hujajibu. Kwa nini?
Kani nilipata nini?
Maybe uniambie.
Oh, maybe kuna stuff fulani alikuwa ametuma na ametuma sis.
Tena. Na mi Michael si nilikukataza mambo ya Michael.
Hey babe.
Mi nilikukataza mambo ya Michael.
So Michael ni best yako ama ni best ya huyu?
Ni best yangu na yeye tu.
Oh.
Jirani tu hapa.
Oh, si mbaya bro. Unajua sasa ni kitu gani ambacho unasema alikuwa amekutumia?
Kuna stuff fulani ilikuwa ifike, hata sikuwa nimeona ni nini exactly. Alikuwa amepea sis. Yeah, so ndio siku reply juu sikuipata.
Oh.
Sasa
Lakini bro, mbona unakuwa kama upendi best yako, yani jamaa ambaye ni best yako na best yake anakuwa kama hampendani?
huo jamaa ana maisha ingine tu hivi hivi tu.
So ndo maana upendi mambo yake. Songa kidogo bro, kuna gari inapita, unajua tumesimama sehemu fulani hivi. Sasa hebu tuendelee kuangalia. Turudi hapo sasa, tunaona imepita tayari. Endelea bro. Sasa unajua usiogope kuangalia simu. Unajua ushapata simu sasa ndo unaiangalia.
Peter nani sasa babe?
Anamwambiaje?
Anamwambia ati sijui ati tunataka tumkule pesa.
Ni Arif tu.
Kwani huyu hapa?
Babe, tena hizo ni mambo gani?
Ah, ati?
Hebu soma kwa chini bro.
Ati anasema nataka tumkule pesa aishe. Tena babe, wewe ndani unataka kumkula pesa aishe.
Soma message zote bro. Unajua ukisoma message moja moja huwezi pata.
Ati hai.
We unataka kumkula pesa, alafu siku hizi anibambi.
Babe sasa hizo ni gani? Hiyo ni mambo gani?
Ah, achana na huyo Peter, alikuwa tu na issues zake. Issues zake.
Issue saje? Babe unaniplay?
Zii, siwezi kuplay, si hata wewe unajua.
Hapana babe. Mimi sasa mimi najua.
Mbona ni kuplay na Peter of all the people? Peter. Si unajua Peter?
Peter, na mimi unajua hizo siku kidogo nilikukanya. Nilikwambia naona kuna vitu zinaendelea na mimi nanyamaza tu.
Hapana baby, imagine hata angalia next. Sijaiongea na yeye hadi.
Hapana. Hapana.
So ni nani ambaye anafaa akuliwe pesa?
Hata si achana na hiyo message ya Peter. Hata si ni ya kitambo sana actually.
Hapana, si kitambo, yesterday.
Hebu tuangalie.
Yesterday. Yesterday.
Ai babe, siwezi kucheza na Peter surely.
Hapana, huo ni nani? Niambie huo ni nani basi mwenye ame beshte aje.
Ni beshte tu actually.
Hakunanga kitu mimi nikupea.
Okay, hiyo message the reason that's why niliandika hivyo, alikuwa tu anataka tu story mob, so
Hata shika simu yako, hata sitaki kushika hii simu. Nipatie simu yangu.
poa.
No. So unajua bro, ushaangalia simu yake, so lazima angalie yako man. Si unaelewa? So unajua usimpe simu fast, unajua hiyo si suluhisho. Ukimpatia simu maybe ungejua hiyo ni nani, hiyo Peter ni nani. So kama sio usharidhika na yake bado tuangalie yako pia. Unajua usije bro, usiwe mharaka wa kukasirika bro.
Basi acha angalie yangu.
Usikasirike man. Hii ni yake.
Sawa, sawa.
Mshikie tu simu yake. Hebu tuangalie. Unajua pattern yake? Oh, kumbe wewe anajua ni yako ajui. Wow, noma sana. Hebu sasa tuangalie angalie. Lakini usiwe hivyo Mamilo. Unajua ukiambia mtu eti anakula pesa si nzuri Mamilo. Sawa? Hizo ni vitu ambavyo unafahamu solve in a good way. Sasa nataka tuangalie yako bro. Hebu tuendelee kwenye calls faster faster too fast ike. Ah, simu yake na niko na moto kidogo, itabidi tuharakishe. 5%. Calls. Hawa ni watu ambao nawajua.
Naona hapa Jane.
Unamjua?
Na mbona anakukall?
Sawa. Sasa
Ilikuwa ile biashara yenye alikuwa amenipatia.
But say thought ako jobless.
Kuna kazini yake alikuwa ameniambia nimfanyie kazi fulani ya production.
Oh, okay.
oh, so wewe ni
So sasa yeye amepata kazi.
Hapana, si alikuwa amenishikanisha ndo kwa maana alikuwa ananipigia simu.
Oh.
so hapo na
Anakushikanisha na yeye hana kazi, anakushikanisha aje?
Yeye hajui maneno na production babe. So unaelewa mimi ni producer.
Sawa babe, sawa babe.
oh, wewe unakuanga producer?
Yeah.
Eh, mazee jitume mzee.
Okay, Sam.
Au unawajua?
Sawa, kama hapo una feel like kila kitu kiko sawa, rudi kwenye message tu.
Sawa, yuko tu sawa.
Message za inbox hapa. Najua mimi sipendi kukufinyia simu sana, unajua mami leo.
Sawa.
Bro, umekopa na hadi uko na fuliza. Pole, lakini si mbaya, unajua maisha sometimes yanaku.
Pesa.
Pole pole tu, si harakishi. Hapo unahisi kuna kitu ama iko sawa?
Iko tu sawa.
Rudi tu nyuma sasa WhatsApp. Unajua hiyo, watu wengi unajua wanapenda sana kuchat WhatsApp, sijui ni Facebook nini.
Ah.
Fungua tu pole pole. So scroll pole pole tu. Ukiangalia sawa.
Babe, Jane tena.
Anamwambia nini huyo Jane?
Oh, ati nilikuwa nimeenda basha kuje. Ati siko around.
Huyo Jane unamjua?
Yeah, namjua. Si ni beshte tu around, hata tunaishi tu around pamoja.
Plot moja ama unamaanisha?
Yeah, actually.
Anamwambiaje?
Neighbor. Ati Pinky ameenda. Hata si babe, Pinky ameenda.
Guy.
Pinky ameenda come. Ati hayuko around, ako bash. Na ilikuwa saa ngapi usiku? Ah, babe Jane. Tena hapo ni business, ni production. Babe, pia hapo ni business. Usiku.
Si hivyo.
Eh, ni aje?
Unajua Jane,
Of course namjua, cha kuniambia najua Jane. Pia hapo ni business.
Alikuwa kuja wapi?
Actually kwa keja yake.
Hebu soma kwenda chini kwanza ndo. Alikuja ama
Yeah, alimwambia on my way. Ati ampe tu some minutes anafika.
guy?
Na akamtumia okay, sir.
sasa ni mambo gani?
Bro, huyo Jane ni nani bro?
Jane ni kazini yangu hapo.
Oh, cousin. Tumekaa na yeye, tumeishi na yeye for almost 6 months na hujaniambia ni kuzo. Si I thought ni best, amekuwa kuzo saa ngapi?
Babe, elewa tu babe.
Amekuwa kuzo. Nielewe nini? Nieleweshe.
Babe elewa
Nieleweshe.
bro. Sasa ni mambo gani?
Sasa unajua wewe ndio unafaa ujieleze bro. Unajua ukiniambia eti bro bro haiwezi make sense.
Unajua Jane,
Unajua unafaa ujieleze. Unajua tatizo ni unamwambia kuje na ni usiku bro. Na akasema on the way. Utaweza soma kwenda chini kwenda chini kwenda chini alafu uone kama walifika hiyo siku nini.
Jane. Hakuna, already walifika, naendelea kusoma nini? Sitaki kukasirishwa. Chukua.
Babe sikia, babe, acha hizo, acha hizo, acha hizo.
Leta. Hakuna cha kusikia. Hapana.
Cheki babe. Si usikie.
Jane of all the people.
Babe.
Jane, hata heri ungetafuta hata kina Karo.
Babe acha hizo.
Jane of all the people.
Acha hizo babe.
Jane, uko na mimi unaweza tu nicheza na Jane.
Babe, sikuwa na kuplay. Hapana, si hivyo.
Ay, no wonder hata nilisema nikukule pesa ulikuwa umenitoka by the way.
Acha hizo, acha hizo, acha hizo babe.
Ilikuwa nikutoke.
Ilikuwa mimi babe.
Eh, ilikuwa wewe. Kwani ilikuwa nani?
Guy babe.
Ati babe. Usianze kuni babe.
Sasa mimi nitatoa dem mwingine kama wewe wapi?
Eh, Jane. Jane ni nani? Jane ni mwanaume siku hizi.
Acha hizo babe.
Jane ni mwanaume siku hizi ama ni kuzo?
Guy. Sasa bro, hizo ni gani umeleta hapa?
Sasa bro, unajua sina tatizo, unajua we are here to clean the streets mazi.
Eh?
Unajua so lazima you need to be very loyal. Na unajua ukimuelezea vizuri atajua ni nani.
Usini babe, usini babe.
Babe, nipe tu another chance.
A chance makwapa, usiniulize kuhusu chance.
Sasa bro, hizo ni mambo gani umeleta?
Mimi unajua bro, si nimewauliza vizuri alafu tumeelewana bro.
Umekuja kutukosanisha.
Si tumeelewana?
So unaona nilikuambia tu simu tu mtu akishika atapata Kenya alikuwa na.
Eh, no wonder ulikuwa unaniambia nisishike simu.
But you said you are very loyal bro.
I'm very loyal. Jane,
Loyal nini? Loyal na Jane.
huyo ni ule friend wangu Jane ndo alikuwa ana chat na yeye.
Alafu unaniambia ni kuzo, ati nielewe. Oh, Jemo siku hizi anatumia simu yako.
So unaona sasa siwezi jieleza.
Mbona hapo hakujisema mimi ni Jemo?
Jemo aliniomba simu.
Alikwamba simu Jemo usiku kwako na ako na kwake.
Sasa bro, hizo ni mambo gani umeleta hapa?
Bro, mimi sina tatizo bro.
Eh?
Mimi sina tatizo lote man.
Umefanya mimi naachwa.
Ati amefanya na unaachwa.
Unajua we need to very So bro, unajua hizo ni vitu ambavyo mnafaa muelewane
Si ati nini unaachwa.
Patie tu
bro.
Acha kuni babe, imagine.
chance.
Don't babe me.
Mimi hata acha hizo babe. Eh?
Unajua vitu vidogo kama hivi nafaa muelewane mazi. Unajua kuna okay fine. Unajua ungefaa ujieleze vizuri alafu ukuwe mtu ambaye ni straightforward, unajua ingekuwa afadhali zaidi bro. So huyu Jane anamjua sio?
Mimi namjua, anamjua.
Hata una adabu kusema namjua. Una adabu namjua na ni best yangu unasema namjua. Namjua nini?
So unaona kenye umeleta wewe.
Nini unafanya wewe?
Bro, acha hizo bro. Unajua sasa unajua
Wewe unafanya unacheza hapo, shinda hapo.
Unaona sasa bro.
bro, si kitu kibaya bro.
Sasa hiyo ni mambo gani? Hiyo ni mambo gani bro?
Bro, si hivyo bro.
Ona sasa nimeachwa.
Si hivyo bro. Unajua sasa unajua mimi sina tatizo mazee. Wewe tu clean the street mazee.
Ai wewe enda, hata mimi hata sitaki mambo yako.
Bro maze, sasa shida ni gani maze? Unajua maze imekuwa very bad, unajua watu wengine wamekasirika wameenda maze, unajua imekuwa ngori sana maze. Unajua mimi sina tatizo maze. I'm here to clean the streets maze. Leo ni kubaya na imekuwa kunoma sana. Sasa nashindwa leo kwa sasa nashindwa leo mbona hivi maze? Ah maze ni kubaya though, lakini anyway sawa tu. Unajua sasa leo nimepata, sijaifika sehemu ya kupata na kazi kama hii maze. Anyway, we are here to clean the streets maze. You need to be very loyal maze. Leo kama si ningepigwa though, lakini nimejikanganya mzee baba. Anyway, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa, kumzungumzia mtu mnyama, mtu wangu wa power, LevyneTV. Pulo! Na usikose kusubscribe to his channel mazee. Pulo, kula kula kula.